Sababu. Watu kuoa mtu kuna sababu. Kila kitu unachokiona kinakaa mahali kuna sababu za kibinadamu wanaziangalia. Usione mtu anapanda cheo, kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema ya Mungu ambayo tunaishukuru kila usiku na mchana, na haitoshi shukrani zetu, ni hii kwamba Mungu alipotazama akasema, nawataka wale ambao dunia imewakataa, dunia imewaona si kitu, yamkini kwa sababu ya elimu yao duni, yamkini kwa sababu ya mazingira yao duni, yamkini kwa sababu ya muonekano wao duni, yamkini kwa sababu ya uwezo wa kifedha duni. Hao nawataka nipate kuwalisisha mali na utajiri na heshima na hekima na nguvu, ili kupitia hao jina langu litajwe. Mimi nimesoma wana wa Israeli wote, sikuona shule, sikuona shule. Nimemsoma Ibrahim, sikuona shule. Nimesoma waliozaliwa pale jangwani, sikuona wakijenga shule. Nimemsoma Sulemani na hekima yake yote, sikuona ameenda shule. Hii ilikuwa ni uweza wa Mungu. Na alipochagua kabila moja atembee nayo, aliinua ile kabila akaifanya ya thamani kuliko vyote vilivyokuwa vizuri. Na ndiyo maana hawakuwa na sababu ya kuhangaika, walikuwa na sababu moja tu ya kumcha Bwana. Maarifa yalikuwa yakiongezeka kila wanapolala. Yaani akilala, akiamka anaamka na maarifa. Akilala akiamka anaamka na maarifa. Walikuwa wanapewa maarifa bila kusoma. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amewachagua. Kwa tunaposema sisi ni wanafunzi wa Yesu, hapa ndani tunapata degree, hapa ndani tunapata PhD, hapa ndani tunajifunza mazingira yote. Hizi ibada ambazo wewe unaona unakuja unakaa unaondoka, ni zaidi ya shule, ni zaidi ya chuo. Maarifa tunayoyapata hapa ni maarifa yaliyowazidi wenye hekima na akili. Wanapotuona tumeshinda hatuvuti sigara, wanatushangaa. Hawa ni watu wa namna gani? Mbona hawavuti sigara? Mbona hawanywi pombe? Mbona hawatoi macho kama ninavyotoa mimi? Hawa ni watu wa namna gani? Ni kwa sababu tunapewa maarifa na Mungu, hekima na nguvu kupita wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unamuona Daudi analetwa, anapakwa mafuta aje awe mfalme. Haya, tuangalie hizo sifa za Daudi. Nje ya hizi nilizosema, ujasiri, kumpenda Mungu na utii. Biblia inasema alikuwa na umbo dogo, kafupi, kembamba, kabaya. Maana yake japokuwa kalikuwa na umbo, anasema kalikuwa na uso mzuri, lakini kwa kweli kalikuwa kamedharaulika, na macho yake yalikuwa si macho ya kawaida, yalikuwa macho ya njano. Na Yese alipotazama akasema, kama kuna mfuga mifugo basi Mungu amenizalia na kamfuga mifugo. Sitahangaika tena kuajiri wafugaji. Haka katafuga, maana haka ndo kabayabaya, kafupi kembamba. Kumbe Mungu ukimcha, Mungu ukimtii, anaweza kufanya urejesho wa mambo ambayo kwa kweli hata wewe uliyasaini kwamba ni yako, kumbe si yako. Kwa mfano Daudi alifika mahali akaridhika, akasema hii ndiyo kazi yangu. Kazi yake ikawa ni kugombana na dubu, kugombana na simba, kuua dubu na simba na kupambana. Akaridhika akasema sina kazi nyingine. Lakini Mungu mwenye kuona mbali, mwenye kuona ndani, akasema hapana, nitamrejesha Daudi kwenye nafasi yake. Hii siyo nafasi ya Daudi. Ingawaje Daudi ameridhika, mimi sijalizika kama Mungu. Kumbe kuna mahali tunapita, kwa sababu ni jamii, tunapita kwa muda mrefu, tunafika mahali mpaka tunalizika na hali zile, lakini unakuta si hali zetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akutendee kama Daudi. Bwana akutendee kama Daudi. Hata katika ile hali ambayo wewe umeidhani ni yako, lakini kama Bwana amekukusudia jema, naomba litokee sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufanye kuwa wa thamani tena. Unaona jinsi ambavyo huyu anakuja pale, alikuwa anaitwa Samueli. Samueli anafika pale anasema, lete watoto wako. Anasema watoto wangu wote ni hawa. Umefika mahali ukakataliwa nyumbani mpaka ukasahaulika. Yaani mzazi anasema watoto wangu wote ni hawa. Maana yule alikuwa hahesabiki kama ni mtoto, alihesabika kama mtumwa. Umefika mahali ukawa mtumwa. Kama ni darasani wewe ndio ulikuwa, yaani mwalimu akiandika lazima unasikia fulani njoo fute ubao. Yaani wewe ndio unapambana na ile vumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Au nimeangalia na kuchunguza. Kwa nini sisi ni dhaifu? Kwa sababu hatujitambui. Mwinjilisti hajitambui, nabii hajitambui, hakuna anayejitambua. Kila mmoja ameridhika, anaona yeye ni nani, yeye anasubiri tu aende mbinguni. Sikiliza nikwambie, kama Mungu angetuokoa ili twende mbinguni, tusingekuwepo duniani. Mungu akutuokoa twende mbinguni. Mbinguni ni ahadi, ni lazima. Mbinguni ni kitu ambacho sio cha kuhangaikia ukishaokoka. Cha kuhangaikia tena mapenzi ya Mungu, wache alama, watu wapate uhuru kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachohangaikiwa sio mbinguni, hangaikia kuacha matunda, watu wayaone, watu wamuone Kristo kupitia wewe, na sio kitu kingine, utii kwa Mungu, upendo wa kweli kwa Mungu. Achana na upendo wa nimeambiwa, nimeambiwa. Kuna ule upendo binafsi ule. Yaani hakuna ibada lakini mimi nina ibada. Hakuna mfungo lakini mimi nina mfungo. Hakuna mkesha lakini mimi nina mkesha. Mungu akiona moyo huo lazima atakuinua. Lazima ataibisha vyenye nguvu. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Sasa akasema wanaotakuwa hapa yako hapo. Akasema kamesalia kengine huko. Akasema mleteni huyo aliyesalia. Alipokuja huyo aliyesalia, ndipo Mungu akasema ndiyo huyu, mpake mafuta wewe mfalme. Mtu aliyesahaulika. Hii ni fundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba usijidharau kwa kuwa Mungu hajakudharau. Usijione duni wakati Mungu hajakuona duni. Kuna watu wanajiona duni, lakini kwa kweli Mungu akiwatazama anaona ni majabali. Ni watu ambao Mungu anawatazama wageuze dunia. Gideon alijidharau, Mungu akasema ewe shujaa. Kwa nini? Ushujaa wake ulikuwa katika nini? Alikuwa kila wakati anawaza ukuu wa Mungu, hakuwa anawaza matatizo kwamba Midiani wanatutesa, lakini yuko Mungu mkuu, akitokea hapa hapata tosha. Na ndio maana akaitwa jasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, urejesho unaletwa na kumpenda Mungu sana. Mpende Mungu sana, mpende Mungu sana. Ufike mahali vitu vyote vyote unavyovipenda wewe viwe nyuma. Yaani mpende Mungu, mpe nafasi ya kwanza, mpende sana, mpende kwa kiwango cha juu sana sana, mpende kwa nguvu zako, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote. Yaani usiache kumpenda Mungu sana, kwa sababu siri ya kumpenda Mungu tumeanza kuiangalia juzi, ni siri ya ajabu, inaleta urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiona unampenda huwa hanyamazi. Kwa hiyo tunapohudumiana kama hivi, ndivyo tulivyokuwa tukihudumiwa miaka hiyo. Lakini katikati ya huduma kama hizi hizi anatokeaga mmoja anampenda Mungu. Mungu anamuonyesha watu kwamba huyu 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 mimi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima amepewa, labda wewe uamue kuugawa huu uzima, lakini uzima amepewa mtu wa Mungu. Furaha amepewa mtu wa Mungu.
Amepewa mtu wa Mungu. Vitu hivyo amevigawa Mungu kwa watu wake. Sisi ndio tunaofanya dunia iwe na amani. Kwa nini? Bwana wa amani yuko ndani yetu. Na ndio maana Biblia inasema tukiondolewa itatokea dhiki ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa misingi ya dunia. Mpaka sasa hivi inaendelea hiyo dhiki, lakini tupo sisi tunasema Baba, Mungu anasema haiwezekani. Wanangu wanataka kula, wanangu wanataka kuvaa, wanangu wanataka. Anatuliza mawimbi, anatuliza vita, anatuliza magasia mengi. Kwa sababu gani? Kuna wanangu pale. Bwana wa amani ni Yesu. Na unapomwamini Yesu, wewe ndiye Bwana wa amani, kwa sababu Yesu yuko ndani yako na wewe ndani yake, mnaungana. Wewe ndani ya Yesu, kama ule wimbo wa Katoliki, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, ukaa ndani yangu na mimi ukaa ndani yake. Yaani unaingia ndani naye anaingia ndani. Maana yake ni kwamba unakuwa wewe unadhihirisha utukufu wa Kristo kama kwenye kioo. Kwa hiyo Bwana wa amani ni mlokole. Kama watu wanataka furaha, wamtafute mtu mwenye Mungu. Kama watu wanataka baraka, wamtafute mtu mwenye Mungu. Kwa nini? Mungu yuko ndani yao, na Mungu ndio baraka, Mungu ndio furaha, Mungu ndio amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa urejesho ni kazi ambayo tunapaswa kuanza kujifunza kabla ya kusema Baba naomba. Jiulize, nina utii? Mimi ni mtii? Ninachoambiwa ninatii? Au mimi ni kigumegume, sikunjiki? Na ukilazimisha kunikunja navunjika. Kuna mtu hawezi kutii, hawezi kunyenyekea, na ukilazimisha anyenyekee, yani anavunjika. Kama ni ndoa, ukilazimisha anyenyekee, basi bora ivunjike kuliko yeye anyenyekee. Huyu mtu atakuwa duni milele. Kuna watu ni watumwa mpaka leo, si kwa sababu Mungu amewakusudia kuwa watumwa, ni kwa sababu wameshikilia vitu vinavyoharibika. Mungu anamwambia mwanangu, fanya hii, mimi biashara yangu, mimi biashara yangu, mimi. Mungu anaangalia anasema wewe utakuwa mtumwa. Mimi kazi yangu, kazi yangu, wewe utakuwa mtumwa. Lakini sisi tulitakiwa tufanye kazi moja tu ya kudhihirishia ulimwengu kwamba Bwana wetu ni tajiri. Hicho ambacho wewe unakihangaikia sana, siku ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, Mungu atakuinulia mataifa wakifanye kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawaagiza kwa sababu neno mfalme ni mamlaka. Mamlaka maana yake unaagiza jambo linatekelezwa. Wewe ukijiita mfalme, una ufalme gani? Mbona hata unalolisema walisikii? Kwa hiyo unapoanza kumtii Mungu, Mungu anainua ufalme wako, unakuwa na mamlaka, una uwezo wa kuambia watu wakufanyie kazi na wakafanya bila kulalamika. Wewe umekaa na wakakuletea hesabu. Kwa nini? Ni mfalme. Lakini utii uliokuwa ndani ya Daudi ndio utii ambao ulifanya Samueli ampake mafuta. Unaona, wewe unasema labda mimi kwa hivi nilivyo, kwa hivi nilivyo, kumbe Mungu hata anaangalia utii. Kwa hivi nilivyo, kwa hivi nilivyo, kwa hivi nilivyo na hela, au kwa hivi nilivyo na usomi wangu, kwa hivi nilivyo. Kumbe Mungu anaangalia utii. Mungu yupo kama mume wa duniani, mume wa duniani, hata uwe mzuri kiasi kwamba uzuri wako umzidi malaika, kama una utii wewe ni takataka kwa mume wa duniani. Humfai. Kila mtu anataka akae na mke mtii, na Bwana ndivyo alivyo. Hakuna mtu anaweza kainuliwa na Mungu kama hana utii. Kwa hiyo utii, upendo kwa Mungu na ujasiri, uwe jasiri wa kuweza kuwaambia watu ukuu wa Mungu pale unapoona wanaingilia. Ujasiri uliokuwa kwa Daudi alipoona kondoo wa baba yake wanang'atwa na mbwa mwitu, alishindana na mbwa mwitu na kumuua. Alishindana na dubu akamuua. Alishindana na simba akamuua. Kwa nini anakuwa anashindana? Heri nife lakini hawa kondoo wawe salama. Unaona, moyo wa kumpenda Mungu hautaki hasara. Ndio yule mtu anasema mimi nitajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbe hata katika utoaji usitoe tu, amini neno. Neno hili kwa kuwa limesema urejesho, nami nalishika.
Najua Bwana ananiona, nalishika hili ambalo limetoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu. Kama lilivyotoka ndivyo nilivyolishika na ndivyo lilivyozaa matunda. Na yamkini kama ningetoa kama desturi za siku zote kwamba lazima nitoe sadaka, inawezekana nisingeyaona haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutoa sadaka, usomaji wa Biblia ni vitu ambavyo inabidi usome, sio kama Biblia yako ya siku zote. Soma kama vile umeazimwa. Na kipengele utakachokisoma usiseme nilikisoma jana, ona ni kipya na ni chako kwa leo, ndipo Mungu atakuhudumia. Na hata katika sadaka, toa kwa hofu. Usitoe kwa sababu tu ni muda wa sadaka, toa kwa sababu moyo wako umekupa kutoa, hata kama ingekuwa 100 itakuwa ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendo, utii, upendo, ujasiri. Ujasiri ndio pamoja na kutoa zaka ndani ya muda kitu. Unaibeba unaileta tu ndani, kwa kweli umeacha ule ni ujasiri. Kufunga, kulala tumbo halina kitu ni ujasiri. Mungu akiona wewe ujasiri katika mambo yote anayokutuma, Mungu anyamazaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nilikuwa jasiri kiasi kwamba nikatumwa mahali pagumu. Nikaambiwa na Mungu kuna mzee mmoja ananisifu mimi kwamba mimi ndio nimefanya 1 2 3, lakini sio mimi, anawadanganya watu. Nenda wewe kamwambie. Nikampima yule mzee, nikasema naanzia wapi? Lakini roho ya ujasiri. Nikaenda. Nikamwambia wewe unamsifu Mungu kwamba Mungu amefanya 1 2 3. Mungu amenituma, Mungu hajafanya haya. Wewe ni muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilijua ndio vita inakuwa kubwa sasa ninapotelea. Kumbe ndio Mungu ananiongeza viwango vya kusikilizwa na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Ujasiri. Kama ningehofu na kusema nimemwombea kwanza amekufa, nani aombe tena? Ujasiri ndio ambao Mungu unafanya kuinua. Ujasiri, mimi nimeshangaa kanisa halikuwa. Watu hawataki kugeuka. Yaani mtu hata kama ni ndugu wa damu kabisa anaumwa, yuko tayari sijui atafute mtu wa kumwombea. Mpendwa, roho ya ujasiri ndio inayofanya Mungu aachilie vipawa. Fika mahali uangalie Kristo alivyokufa, alimuokoa nani na nani, akaachilia mamlaka yapi? Hakuna mamlaka ya kuponya, yamekuwa kwa kila mtu, kila aaminie amepewa, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio kuponya magonjwa. Hakuna mtu bingwa kuponya magonjwa mpaka wewe ukiombea mgonjwa anapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini je, ukiomba unao ujasiri wa kuombea wagonjwa? Ndio kitu Mungu anaangalia ili apate kukuinua. Angalia sasa jambo la pili ambalo lazima uchukue hatua ili kuweza kupokea urejesho. Angalia pale juu kwenye sura ya 17, angalia mstari wa 23 mpaka 27. Samueli wa kwanza 17, nenda mstari wa 23 mpaka 27. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti. Akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kumfanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Luka, nenda mstari wa 31 mpaka 37. Na maneno hayo aliyasema Daudi. Alipokwisha, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Unaona roho ya ujasiri. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alipokuwa akichunga kondoo za baba yake, alipomwona simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa panga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kisa chote hiki kuanzia sura yote hii ya 17 utaona mambo ambayo Mungu aliyatenda kwa mkono wa Daudi. Daudi hakuogopa kumkabili adui. Kitu ambacho tunakiona hapa na kujifunza, silaha ambayo Mungu ametupa ni ujasiri wa kumkabili adui. Hakuna kitu kinaangamiza na kinachelewesha urejesho kama bado unajidharau na kujiona wewe ni mdogo kuliko shetani. Hicho ndicho kinachotufanya sisi tunabaki katika hali ile. Urejesho wakati mwingine unaletwa na ujasiri wa kushikamana au kupambana na milima. Sema na milima, sema na vilima, sema na kuta, sema na mapando, sema na vinavyozuia, bila kuangalia ukubwa wake, kwa kuwa unaye Bwana Mungu wako. Wakati mwingine urejesho wa maisha yetu, urejesho wa nguvu zetu utakuja pale tutakapokuwa na ujasiri wa kuongea na mapepo, kuongea na magonjwa, kuongea na vifungo na kumwambia Mungu aliye hai kwamba ni mkuu kuliko wewe. Amwangalia Daudi. Biblia inasema akavalishwa mavazi ili kwamba wakimpiga silaha zisiingie. Daudi yale mavazi yalikuwa mazito kiasi kwamba alipotembea alishindwa kutembea kwa kuwa mavazi yenyewe yana kilo kuliko yeye mwenyewe Daudi. Kwa kuinua mguu ikawa ugumu, akasema nivueni mavazi haya. Lakini ndani ya Daudi palikuwa na neno moja: ikiwa Bwana Mungu wa Israeli yuko upande wangu, hakuna atakayenishinda. Inawezekana kabisa Bwana anataka kurejesha baraka katika ukoo wako. Hali ya kuumwa chango chango, kila mzazi chango. Mungu anasema ongea na huyo Goliati, ongea na huyo Goliati wa ukoo, sema kwa jina la Yesu, Bwana wa majeshi unayemtukana, kuanzia leo hatutakuwa na chango katika ukoo wetu. Lakini wewe una hofu. Biblia inasema alipokuwa akijiinua Goliati, Goliati ni chochote ambacho kimekuzidi nguvu, kimekuogopesha, kimejifanya Mungu, kimejifanya kikuu kuliko Mungu, kinachomtukana Mungu, hicho ni Goliati. Alipojiinua, Biblia inasema wana wa Israeli wakakimbia. Siku 40 wanakimbia. Ukijiuliza, Goliati mmoja, wana wa Israeli maelfu, mnakimbiaje? Wamesahau kwamba si nguvu zao zitakazopigana, bali Bwana wa majeshi atawapigania. Hilo ndio walilolisahau, ambalo urejesho hauwezi kuja kama umelisahau hilo. Popote utakapoenda, chochote utakachogombana nacho, lolote utakalolitaka, kama utasahau kwamba si nguvu zangu zitakazonipa haya, bali Bwana wa majeshi ndiye atakaye. Ukisahau hilo, huwezi kupata ushindi wala urejesho. Utaendelea kuwa mtumwa hata kama Yesu yuko moyoni mwako. Na ndio maana hata alipokuwa wakitaka kuzama, wakamwambia Bwana, huoni kwamba tunaangamia? Aliwakemea akawaambia nini? Sikilizeni, mmekuwa na uoga kiasi hicho? Hamjui kwamba mimi nikiwa pamoja nanyi hakuna dhoruba itakayowazuru? Ni swala la kusema na dhoruba, ni swala la kusema na huo upepo. Kwa nini mnanishangaa mimi? Wakasema upepo, bahari tulia. Wakasema mtu gani huyu hata bahari inamtii? Sikiliza, kuna wakati bahari inatakiwa itutii, kuna wakati upepo unatakiwa ututii, na sio wakati mwingine ndio huu. Inawezekana kuna upepo kwenye familia yenu, upepo wa kufa kufa, upepo wa kuumwaumwa. Kemea wa upepo, kemea hiyo bahari, sema na iwe shwari kuu katika Familia yangu kwa jina la Yesu. Huo ndio urejesho. Lazima turejeshe amani katika familia zetu. Lakini usiseme na woga. Daudi hakuwa na woga. Daudi alikuwa shujaa, akamwamini Mungu, akasema nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi unayetukana. Leo ndege wa angani watakula macho yako. Ukiangalia kajitu kenyewe kanakosema hivyo, hata bunduki hakana. Kana nini? Kana mawe. Yaani hata sikiliza, ukifika mahali ukasema mimi kwa hivi nilivyo, jambo hili haliwezi kutoka, labda nimpigie baba mchungaji tu. Sikiliza, shika pale panapouma, sema kwa jina la Yesu, Mungu unayemtukana, Mungu unayemdharau, wewe ugonjwa, wewe unamdharau Bwana, achia kwa jina la Yesu. Hata kama litaendelea kuuma, halitadumu, maana umelikemea. Halitadumu, halitadumu. Lakini ujasiri wa kujua Bwana Mungu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa tunapotisha miungu ya dunia, tusisahau kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Ukisahau hilo, urejesho hauwezi. Unasimama, Bwana Mungu, Bwana Mungu, badilisha mwanangu, Bwana Mungu, badilisha mwanangu, Bwana Mungu. Afu moyo wako wenyewe unasema kwa tabia ile imeshindikana, afu na mimi ndo nilikuwaga nayo. Inatesa ile. Sikiliza, hata usihangaike kuomba, haiwezi kutoka hiyo tabia. Kuna swala unatakiwa uingie useme, Mungu ninayemwabudu sio niliyokuwa naye. Huyu anatenda. Huyu ninayemuomba anaweza. Huyu ninayemuomba, angalia Daudi hakujisumbua na yale magwanda, aliamini Mungu wake ndiye atakayepigana. Nawe amini Mungu wako ndiye atakayepigana kwa jina la Yesu. Simama juu, sema Mungu wangu ndiye atakayenipigania. Sema Mungu wangu ndiye atakayenipigania. Simama, acha uzito. Unakaa sana wewe. Una shida gani? Hamna mapepo. Tushike moto hapa. Kwa moto. Shindwa. Sema Mungu wangu ndiye atakayenipigania mimi. Sio kanisa naliongoza. Sioni na mimi sijaona. Kaeni. Kaeni. Bado sijasikia raha. Ila Bwana atanipa raha saa moja. Inakuja. Nisikilizeni, usiwe mzito, usiwe mwanadini. Usifikiri haya mambo ni mambo tu ya watu fulani, sio mimi. Sikiliza. Hizi ahadi ni zako. Ukibeba ujasiri, umebeba Mungu. Ukibeba ujasiri, unamdhihirisha Mungu. Mungu akiona ujasiri, anaona umembeba yeye. Roho ya ujasiri inatoka kwa Mungu. Shetani hana ujasiri. Ametupa roho ya woga, ndio maana wewe unakufa wewe. Ukiuka wewe unakufa wewe. Roho ya woga inatoka kwa adui, lakini roho ya ujasiri inatoka kwa Mungu. Na ndio maana ukiona kuna ujasiri, wewe una Mungu. Na ndio maana hata kama ungekuwa na dhambi ngapi, na dhambi ngapi, ujasiri wa kusema Bwana Yesu nakuja mbele zako, napanda mkuyu, nikuone wewe ni mtu wa namna gani. Mungu akiona ujasiri huo, lazima atakuondolea mizigo yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia hili funzo, ili unapoingia kwenye kuomba ujue Daudi aliwezaje kumshinda Goliathi. Moja, aliamini sio yeye atakayepigana, bali Bwana ndiye atakayempigania. Unasikia? Mbili, alikuwa jasiri. Hakwenda kwa woga, hakwenda kwa hofu. Inawezekana yani kesho tunafunga hii, basi unakula yani kama unakula yani bado kidogo bado kidogo hapa unakula. Mpaka unasikia tumbo hili linapinda sasa, bado maji sasa. Bado maji hapa. Unakunywa na maji, unakunywa na maji yani kesho hapa kidogo unaweza. Sikiliza, Daudi alivivua. Alipopewa hiyo vimavazi sijui vimlinde akavivua, akasema sio mimi nitakayepigana. Hata kama utapata kikombe cha maji usinungunike, funga, kwa maana si wewe bali Bwana anakupigania. Kuna watu wanafikiri anafunga kwa kuwa jana amekula ameshiba. Sikiliza tena, ukishiba sana ndio unaamka na njaa ya kutosha. Inawezekana nimekugusa ndugu yangu, jana amekula mno.
Ulimaliza jagi la juisi. Kuna mtu mmoja akifunga kutwa, yaani utajua tu. Ananunua matunda. Ananunua matunda, ananunua juisi, ananunua makorokoro, makorokoro, makorokoro. Alafu hali anaingiza chumbani kwake, afu anafunga kwa ndani. Siku nikamtembelea, namkuta bado robo saa naona malizia malizia maombi. Nikaangalia mezani, pamenona ni hatari. Maombi ya masaa 12. Yaani pale kuna juisi za aina tatu. Nikasema kweli. Sikilizeni. Daudi alipewa mavazi ya mlinde. Akasema unaniongezea uzito Sauli, nivue tu haya. Kwa nini? Si mimi naenda kupigana. Bwana anaenda kunipigania. Akachukua jiwe. Tena jiwe lenyewe hayakuwa mawe makubwa. Mbilingi, kama wale wanaojua mbilingi. Yaani vimawe vidogo ambavyo ukiviweka kwenye manati vinaenda mbali. Ndicho alichokichukua akakizungusha akarusha. Angalia Bwana alivyo, anasema hivi, ulenga shabaha hupiga mishale na wala hawezi kumkosa mtu katika Zaburi. Ndivyo ilivyo. Bwana alikapeleka kale kajiwe. Yeye kazi yake Bwana akawa analenga wapi pako wazi, pale pale kuna kipaji cha uso, pana kauwazi kadogo. Na kale kajiwe kalikuwa kadogo na kenyewe, akakapenyeza pale pale, Goliathi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Urejesho unaletwa na nini? Urejesho unaletwa na ujasiri. Urejesho unaletwa na nini? Unaletwa na kusema na kinacho. Ukiona ni kikubwa sana, huna Mungu. Jifunze kuambia, hebu shika uso. Sikipofu. Weka usoni macho na mkono. Kwa jina la Yesu, Mungu wa Israeli, pokea uzima. Hata kama hakuona muda huo, imani yako wewe imejengwa na imeongezeka. Na kuna kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nakuuliza, uko tayari kuombea watu? Uko tayari kusimama kwa ujasiri? Usijione huruma, usijione huwezi. Mungu akiona kama alichokiona kwa Daudi, urejesho, atakurejesha kwenye nafasi yako pale atakapokuona umetambua si mimi ninayepigana, bali Bwana anafanya nini? Anapigania. Halo, Mbona hujaja ibadani? Msikize sababu zake. Anahisi yeye ndio yuko anawatunza wale watoto, bila yeye watakufa. Ndio fikra za watu. Yaani sikiliza, sio kweli. Anahisi yani hapa nisipotumia vidonge na kufa. Kwa hiyo yani sikuja ibadani nilimeza vidonge vikali. Sikilizeni, Mungu kama hajasema kufa hufi. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaamini hilo neno? Mungu kama hajasema ondoka, uondoke. Ndio maana kuna watu wanateswa, wanateswa, wanapigwa, wanapigwa wapo. Kuna watu wana kila kitu ndani, wanakufa. Mengi alikuwa na kila kitu. Hakuwa mzee kihivyo, ameondoka. Mzee Damiano anakula zake mihogo isiyo na mafuta. Yupo mpaka leo. Na wala hata stendi hajaenda. Siku hiyo kusema kwani wewe stendi, yaani ndio kwanza anatafuta hela wewe tajiri. Shauri yako wewe. Namwambia mzee vipi, anasema nataka napambana, nataka nipambane. Yaani bado anapambana mzee wa watu. Mengi kaondoka. Kwa hiyo kumbe umeona siri kwamba sio chakula kinachotupa afya, ni Roho wa Mungu anatupa afya. Ukijua hiyo siri, kuna ile roho ya kusema hiki kitu ni kikubwa, ife kwa jina la Yesu. Huu ugonjwa ni mkubwa, ife kwa jina la Yesu. Tamka, jifunza kutamka kwa kumwamini Bwana Mungu. Daudi hakuwa na ujanja wala hakuwa na kitu cha ziada. Daudi alikuwa na jambo moja tu, akiniua na nife, lakini kwanza nimempigania Bwana Mungu. Haiwezi kuwatukana, bora aendelee kuwatukana sipi. Akasema sikilizeni, mimi ndio nitaenda kupigana naye. Umewahi kuona tatizo ukasema hivi? Umewahi kusema na tatizo lako ukasema, Mungu, ninasimama kwa ajili ya jambo hili, alafu kaliona dogo, lishushe thamani.
Kitendo cha kumsifu Mungu ni kumdharau adui. Kwa njia nyingine ya kumsifu Mungu ni kumdharau adui. Hata usiposema uinuliwe Bwana, ukisema shetani huna kitu, shetani huna maana, shetani lazima uondoke, wewe umeamuliwa kushindwa, wewe ni wa kushindwa, huko unamsifu Mungu bado. Umebeba wagonjwa maelfu nyuma yako. Daudi hakuwa na shida. Daudi alikuwa anatetea wana wa Israeli, na yamkini hata hao wana wa Israeli wenyewe walikuwa hawamjui Daudi mwenyewe anayewatetea, lakini akasema nitawatetea. Ibada yetu inatetea watu wengi sana wasiangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaposema urejesho, hatusemi tu urejesho kwamba urejeshewe wewe. Tunasema urejesho kwa ajili ya familia kwa ujumla, Wakristo wote kwa ujumla, waliomwamini Yesu wote kwa ujumla, tunafanya urejesho. Mimi kipindi nakuwa na kuwa na kuwa, Mungu analilea analilea na kunifundisha uchungaji na kunifundisha. Nilikuwa sijui, nilikuwa najua nitachunga huku. Leo mimi nachunga mpaka nje ya mkoa, watu wanapiga simu, nashangaa, wanataka huduma yangu. Kumbe vile najiandaa, Mungu alikuwa ananiandaa kwa ajili ya watu wengine baki kabisa, ambao kama ningekuwa naangalia kwa macho nisingejua kwa nini naandaliwa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, nimepewa namba na fulani. Halo, wewe namba umepewa, hii namba, hii namba. Nataka maombi. Unajiuliza nini kimetokea? Mungu anapokuandaa, hakuandai kwa ajili yako peke yako. Anakuandaa kwa ajili ya watu wengi sana. Na ndio maana kila siku napohubiri natamani mmulike. Kwa nini? Najua kuna watu wanapona hata kama akiwa ni mmoja. Na asipokuwa humu, neno la Mungu huwa halirudi bure. Lazima kuna mtu litamwangukia. Kwa nini nasema urejesho? Urejesho unaletwa na hayo, ndugu zangu. Sasa jipime, rudi. Upendo kwa Mungu, ujasiri. Lazima uwe jasiri. Lazima uwe na upendo. Lazima uwe mtii. Lakini haiishii hapo. Lazima ujue sio wewe unayepigana, bali Kristo ndiye anakupigania. Kuna wakati unajiuliza, hivi ningekuwa gerezani, nimefungwa, iwe na makosa au sina, nimefungwa miaka 8. Sawa? Ni kweli ningetoka wanangu wamekufa au wangekula? Ni kweli wanangu wangetembea uchi au wangevaa? Hizo hesabu. Kaangalia mama mjane yeyote duniani ambaye baada ya kufiwa wanaye walitembea uchi, umkuti. Ndio ujue kwamba Mungu ndiye anayetuvika. Tutakuwa na maombi maalum, ila leo tutasimama na Mungu. Julikane ya kwamba wewe ni Mungu. Baba, saa moja na siku moja dunia itukimbilie, ikakusujudie wewe kupitia sisi Bwana. Tunaomba nguvu ya uponyaji, tunaomba tuwe na ujasiri kama Daudi, tunaomba nguvu ya ushindi katika jina la Yesu. Pokea afya, pokea ustawi, pokea karama, pokea huduma, pokea nguvu zako, pokea hekima. Usiwe kama ulivyo. Kuanzia leo maisha yako yabadilike. Kuanzia leo huduma yako ikue. Kuanzia leo maisha yako yageuke. Uwe mtu jasiri katika jina la Yesu. Napenyeza roho ya ujasiri, napenyeza kibali, napenyeza kibali, naponyeza thamani, napenyeza thamani. Hata kama watu walikudharau, kuanzia leo watu wakaone thamani yako. Bwana, leo ni siku ya 3 nikiwa juu ya madhabahu hii. Siji hapa kunywa pombe, siji hapa kuvuta sigara, sijapanda hapa Bwana kwa nafsi yangu. Ni wewe uliyesema panda pale, ni wewe uliyesema itisha siku, ni wewe uliyesema somo la urejesho.